Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi naitwa Kasamalo bin Kasanov, the greatest of all time. Hii ni Bongo Trendy TV, behind of the camera kwa Mnyamwezi kabisa, wa kila siku Stani 6 ndi. Leo bwana niko na Madebe, tupigane story mbili tatu. Kwangu mimi Bongo Trend ni kwa mara ya kwanza kabisa nafanya exclusive interview. Kuna mengi ya kupiga naye story na kuna mengi ya kushare naye Mtanzania ambao unahitaji kujua kutoka kwa Madebe. Why amekuwa kimya, project zake zinakuwaje, mambo mengi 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 kabisa kupitia ndani ya Bongo Trendy TV. Madebe, huu ni mwezi mtukufu bwana, kuna salama lazima ambazo tupeane, au sio? Unasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwema,
Kwema kabisa.
tumefunga ama ndote mabeki?
Jambo la Mungu hilo, kwa sababu funga anajua Mungu. Unaweza kusema umefunga kumbe umeshinda njaa. Mpango wote anajua Mungu, tutakutana huko siku ya mwisho.
Tukutana siku ya mwisho. Jina lako linatamba kwa busara na hekima ya maneno ambayo unakuwa unazungumza kwenye klipu zako, kwa sababu unazungumza kwenye video, tunaweza kusema kwa busara ambazo tunaziona wakati ule video, au sio? Madebe ni mtu ambaye ana busara hata kwenye maisha ya kawaida.
Busara nayo kwa sababu kuna maisha ya kawaida na kuna maisha ya sinema. Katika maisha ya kawaida busara nayo, ndio maana naishi na watu wa rika tofauti tofauti na watu wa aina tofauti tofauti, uwe tajiri uwe hali ya chini, tunakaa tunajadili mambo ya msingi, nchi inaenda. Kwa hiyo katika maisha busara ipo, alafu kuna maisha ya sinema kwamba mwandishi ametaka kiandikwe nini ndio iko nakiwasilisha.
Okay. Sawa. Kuna kauli moja bwana, Marehemu Steve Kanumba alivyofariki na soko la movie limekufa kabisa. Hii kauli ina ukweli au ni kauli ambayo bado inakuangamiza mpaka wewe mwenyewe, kwamba inakusononesha kwa namna moja ama namna nyingine?
Amie nisononeshe kwa sababu hii nchi ina uhuru wa kuongea, ila usivuke mipaka, kwa sababu swala hilo inawezekana Mungu nayo linamuhuzunisha, kwa sababu yule amekufa na kipaji chake, na katika filamu asingeweza kufanya peke yake, kuna watu wengine wameshiriki. Sasa ukisema imekufa kati mtu mmoja kaondoka, na hii tasnia waasisi akina Rashidi Kawawa, bila wao yeye asingekuwepo, inakuwa sio mimi tu, hadi Mungu anamtukana, manake anashindwa kuboresha watu wengine zaidi yake. Kwa hiyo ni jambo la mazungumzo tu, watu wanazungumza ili siku iishe au kumaliza maneno mdomoni ili ifike wakati wa kufa.
Pengine Steven Kanumba angekuwepo movie zetu tungejidai. Hii ni verse ambayo Diamond aliimba kwenye ngoma yake Nawaza. Diamond alicopyright kwa maono yake ama kwa namna moja msanii kama ule mkubwa labda kuimba kitu kama kile, kuna namna ameteleza unafikiri?
Ni mapenzi unajua, inawezekana yeye alikuwa anamuhusudu sana yeye Kanumba peke yake, ndio kwa anaangalia sasa alivyokufa. Hata mimi kuna wasanii wako mbele huko amekufa, naona kama vile filamu yenyewe hamna. Mimi nilikuwa naangalia akina nani wale akina Mzee Ashanti, wana jina ambalo wanatumia. Alivyokufa mimi naona hamna tena adui mkubwa ambaye anaendelea katika nchi ya India. Yani naona iko kitu kutokana ni mapenzi tu. Kwa hiyo mtu kwa fikra zake asihusishe na wengi, yani yeye ndo anaona hivyo, kwa sababu filamu bado zipo na sisi tunafanya filamu na tuna wadau wengi kweli kweli. Yani inawezekana sisi tuna wadau wengi kuliko hata kama Kanumba angekuwepo, sijui unanielewa. Sasa yeye inawezekana mfumo wake sasa hivi, unajua kuna eneo ukifika kwamba ushateka nchi, inabidi wewe sasa utengeneze wa kusikiliza wewe, una wa kumsikiliza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachotokea.
Kwa sababu tunaona Ulaya waigizaji kina Chris Brown wanaingia katika mifumo ya bongo ya movies, unajua though kuna waimbaji wameingia katika mfumo wa movie, lakini unasema ni kuona A-list msanii kama Diamond, Alikiba, Harmonize kuingia katika movie kuleta ushindani ule Ulaya na nini. Hebu na katika ile sasa ni ambao ni matajia hapa, of course sio kama Alikiba kwenye movie ya binti Mrembo Kikojozi, I mean alikuwepogi. Labda lisa wasanii wawili Harmonize na Diamond, natamani siku moja uone waingia katika movie, labda Madebe wapige collaboration nini pale, Madebe anawasi kuhusu maisha na nini. Natamani kuona A-list wasanii wakijichanganya kwenye movie ili kupush movie ziwe kubwa.
Mimi hilo sitamani, yani sitamani kwa sababu yani hii tasnia inatakiwa iheshimiwe, ni kipaji. Yani sio mtu anakurupuka tu kwa sababu ana ndio mwisho wa siku kwamba mtu mlevi tu kama maarufu na mweka katika ni kuchafua tasnia. Mimi hilo swala sitamani, isipokuwa nasononeka sana ninapoona nafasi za waigizaji wanafanya wanamuziki.
Sasa waigizaji wanafanya wanamuziki.
Yani manake hata zamani ilikuwa muziki ule ukiuona ile storyline katika muziki wanafanya waigizaji. Lakini kutokana aidha mchafuko wa waigizaji umepelekea mpaka kukosa heshima sasa. Nafasi ya waigizaji wanafanya wenyewe wanamuziki. Kwa hiyo mimi sitamani kuwaona kwa sababu hayo maeneo inawezekana sio yao. Hawana hivyo vipaji. Kwa hiyo kuwaita huku manake ni kuwaharibia tu. Kwa hiyo natamani niwaone wabaki kule kule. Hata wasanii wa maigizo sitamani kuwaona katika muziki kwa sababu sio eneo lao. Ila wakitawala eneo lao naamini watafanikiwa zaidi kuliko kwenda kuingilia katika sekta nyingine.
Sawa. Kwa hiyo hata kimfano Diamond anakufuata hapa Madebe. Bana Madebe, mimi natamani niingie katika movie yako let's say, au Harmonize anakufuata hapa, Zuchu, Nandy anakufuata kwenye movie yako, anaomba nafasi. Unafungua milango ama utamwambia anakaa kule, mimi acha nibaki hapa?
Unamwambia kwa nini usimwambie? Yaani unakujaje kwa sababu nimekuandika? Kwa sababu mimi kwanza naheshimu misingi ya filamu, sikuropoki tu. Ndio maana filamu zangu inawezekana hata wasanii wenzangu wakubwa huwaoni. Naheshimu misingi ya filamu, sikurupuki. Ndio niko hivi. Kwa hiyo siwezi kumwambia aingie katika sehemu ili aharibu. Sasa ameingia, sawa, leo yupo, kesho hayupo, kwa sababu umaarufu unapotea. Unaelewa sijui? Umaarufu unapotea, umaarufu ule ambao upotee ni ule wa kuacha nchi kwa nchi. Yaani mpaka leo tunazungumzia Mandela, Nyerere, hawa watu walipigania nchi. Alafu wakatazamwa na dunia. Lakini umaarufu mwingine unapotea kwa sababu inawezekana leo Nyerere ana nafasi kubwa sana kuonekana kuliko Diamond. Yaani anajulikana sana duniani kuliko Diamond kwa sababu picha zao zimechorwa sana. Ni sasa umaarufu wa muziki au maigizo unapotea. Kwa hiyo leo kesho sasa ikichange itakuwa vitu viwili tofauti.
Okay. Sikizaga muziki wa Bongo Flava.
Sio sana. Ingawa kwa sababu mimi ujue ili niandike inabidi nirudi zamani, nisiende na teknolojia ilivyo, inabidi nirudi zamani. Kwa hiyo ni mara chache tu nasikiliza.
Okay, sawa. Hebu tu clear the air maswali matatu yangu ya mwisho kwa Bongo Trendy hapa. Msanii gani wa kike ambaye unamkubali let's say zile tuzo za TMA ungepewa ndio utoe? Nani msanii bora wa kike afikiri ungempa?
Yaani TMA ni tuzo hizi za Tanzania zilizokota juzi.
Nikupa nafasi ya kugawa msanii bora wa kike ungempa nani?
Wa kike au mwanamke?
Mwanamke.
Khadija Kopa.
Na msanii wa kiume?
Msanii wa kiume kwa hapa watu ambao waliko hai, maana mimi
Kwa hao ambao kwa hai na kwa ile industry yetu wasanii sasa hivi ambao tunao.
Harmonize.
Why Harmonize and deserve the better? Kwa sababu maana kuna wanasemaga kwenye ukweli, speak about umeongea ukweli wako wewe hapo. Wanasemaga kwenye hizi timu za wasanii watatu na unapojaribu kumtaja mmoja mara nyingi yani kama watu wanakulifani kwenye team. Speak about hapa, muelezee Harmonize that's kwa nini umempa ufalme wa kumpa hiyo tuzo.
Mimi nasikiliza miziki yote kutokana kwamba hizi tuzo zimetoka sasa hivi na ndio nyimbo zake nilikuwa nasikiliza kwa sasa hivi. Hizi nyimbo zingine sikuwa mpenzi sana kuzisikiliza kwa kina, ila kwa kipindi hiki kutokana kwamba nilikuwa nasikiliza nyimbo, yani msingi nilikuwa nasikiliza nyimbo zake kwa kipindi hiki. Kwa hiyo ningempa kwa sababu wewe ndio umeniambia nichague. Sasa nitachagua mtu ambaye sijasikiliza nyimbo yake. Nitamtaja Juma au labda nani. Of course watu watashangaa huyo amemtaja nani. Lakini mimi ukiachilia mbali katika radio na wasanii mtaani. Umeelewa sijui? Na wasanii mtaani akina Asala sijui akina nani mtaani kwangu. Sasa inawezekana nasikiliza zaidi mtaani kwangu, kule najua washafanikiwa, ila muziki nitausikia sehemu popote. Alafu kitu kingine ni kwamba mimi sio mpenzi wa kwenda klabu, sio mpenzi wa kushinda baa, na muziki inatengenezwa kwa minajili hiyo sasa hivi. Haitengenezwi muziki sasa hivi kwa minajili yetu kwamba watu wasikilize wakiwa kanisani au msikitini, hapana. Wanatengeneza content, sehemu kubwa wanazozitaka ni zile za hatari, kwenye bodaboda, baa na kwenye klabu na guest guest. Yaani ndo target zao ni hizo. Na ndio maana hata video za wanamuziki wa leo zinahusiana masuala ya mapenzi na watu wanakaa uchi ili wakaangalie guest. Kwa hiyo sasa mimi kwa sababu sijashiriki hayo maeneo, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea ghafla, labda nikiwa katika basi hivi naondoka, ndo naona muziki ya ndugu huyu nani Konde Boy. Yeah.
Na ngoma kipi ambayo unaikubali sana?
Ngoma ambayo naikubali sana Teacher.
Cha Konde.
Hapo ukitazama mimi nilishai kupita katika hiyo keli ya muziki kwa sababu mimi nimekaa sana madrasa. Na hata unao watajataja ukiwatazama unaona anataja katika mizani ile ya kimuziki. Umeelewa sijui kwamba wanaimba katika uzani. Kwa mfano kama leo nikikwambia Alikiba na Diamond ni watu ambao wameshindana na wamefanikiwa kiasi chao. Kwamba pale hata katika uzani ni tofauti. Mashairi makubwa anayoimba Diamond ana uzani ya kichuo pia, lakini Zuchu pia anaimba Kama mandhari fulani ya pwani, afu mimi ni mtu wa pwani. Kwa hiyo nampa Zuchu.
Mule na gusa. Okay. Sawa, mimi nafikiri tumemaliza Madebe. Una cha mwisho cha kumwambia watu wote ambao wanakusupport labda?
Cha kuambia kwamba wadau wangu sasa hivi kuna filamu mpya nadhani mwezi wa 5 tarehe 6 hivi watu wategemee kitu kikubwa sana ambacho nakifanya. Ni filamu ambayo nimefanya ina utofauti mkubwa sana ambayo itapatikana katika platform tofauti tofauti za kuangalia filamu, kwa sababu dunia sasa hivi imeelekea kwenye video, kila kitu video. Ukiwa na simu video, ukipanda gari video, ukienda guest video, bar video, yani kila sehemu unayoenda ni video tu imetawala. Kwa hiyo tunapeleka elimu kwa njia ya burudani kupitia video. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 5 kuna jambo kubwa sana nataka kuliachia ili watu waniunge mkono. Vile vile niwaambie platform zangu bado zipo. Juzi hapa tumeachia wali wangu kupitia YouTube. Asanteni sana, nashukuru sana. Ni mimi mtoto wa mwanaume mwenzenu.
Bongo Trendy TV.